Nina kila sababu ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipa tena kusimama tena mahali hapa kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu beba maono kwa ajili ya kanisa la Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe sana kwa kazi nzuri anayoitenda ambayo katika kanisa Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi majina yangu naitwa mtumishi Paulo Steven, ninahudumu katika kanisa la Mlima Moria, niko chini ya mtumishi wa Mungu Gidion Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wanaoitazama channel ya Gidion Online TV, ambao ndani yake kuna vipindi vizuri sana ambavyo vinayoponya na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wote ambao usipoteze muda wako, simu yako kama ina bando, andika Gidion Online TV, utapata vipindi vizuri ambao siku ya Jumapili, siku ya Jumatano pia na siku nyingineo utapata vipindi vizuri. Ndani yake kuna mafundisho mazuri sana ambayo yanaweza kukujenga katika kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia somo la leo lina kichwa cha somo nasema, hakika kwa Bwana uko uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Bwana kuna uponyaji kwa wale wote wanaomtegemea na kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Basi wote ambao mnaonitazama, tushike Biblia zetu, daftari lako. Neno la Mungu ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni mbegu ambalo unaweza kapanda kwenye maisha yako na likakusaidia na likakutia nguvu na likakuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Mtakatifu, mtakatifu Bwana majeshi, Muumba mbingu na nchi, uketiaye mahali pa juu, wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa na kupewa sifa, heshima na adhama, vyote ni vya kwako Bwana. Tunakualika Roho yako Mtakatifu katamalaki mahali hapa, ukaseme na watoto wako Bwana kama jinsi ulivyokusudia kusema nao, nao wako tayari kusema ndio kwako e Bwana. Naomba mimi mtumishi wako Bwana ukanitumie kama chombo tu. Najua mbele zako sistahili, mfalme wa amani. Naomba e Bwana Yesu ukanitumie kama chombo chako. Roho Mtakatifu kanifundisha na kunielewesha e Bwana. Ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu linatoka kwenye kitabu cha Yoeli ule mlango wa pili mstari wa 32. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Naye na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuweko watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, katika mabaki hao waitao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Bwana linatufundisha ya kwamba katika awaye yote atakayeliitia jina la Bwana naye atamponya. Kwa hiyo watu wa Mungu ambao neno la Bwana limekuja ni la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopita katika changamoto, unapopita katika pale mahali ambapo yamkini umekata tamaa, pale mahali ambapo umechoka, pale mahali ambapo umeona kwamba huna msaada, lakini nataka kuambia yuko Mungu ambaye utakayeliitia jina lake, naye atakuponya, naye atakuokoa katika changamoto unazopitia, katika matatizo au magonjwa ambayo unayopitia. Yamkini yako magonjwa ya kurithi yaliyotumwa kwako, yamkini yako magonjwa yaliyotumwa kwako na maadui na watesi, lakini kwamba umezunguka miaka mingi, umeenda kwa waganga, umeenda kwenda kuabudu miungu mingine, umeenda kwa mababu, umeenda kuuliza wazee ugonjwa huu ni nini, au katika changamoto unazopitia za kibiashara au changamoto unazopitia za kazi, kila uenda kazini unafukuzwa kazi, kila unachoanzisha kinakufa. Lakini nataka kuambia Mungu anasema kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana naye atamuokoa, naye atamponya kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu ambaye unayesumbuliwa na magonjwa, hata kama una mgonjwa wako ambaye anaumwa, huna msaada, lakini kwa Bwana yuko msaada ambaye anayeweza kukuponya. Amesema yeye mwenyewe, kila atakayemuita kwa imani, naye ataonekana kwako. Ukimuita kwenye biashara yako, ukimuita kwenye kazi yako, naye ataonekana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi mtoto anavyomuita baba, Baba anavyomuitikia mtoto wake, na ndivyo Mungu wetu anavyotuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pale mahali ambapo unapopita katika changamoto, unapopita katika adha mbalimbali, usione kwamba Mungu amekuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yeremia 23:23 anasema yeye sio Mungu aliyeko mbali, ni Mungu aliyeko karibu yetu. Kwa hiyo kila Mungu ambaye ukimuita naye Mungu anaitika kwako, naye anakusaidia pale mahali ambapo umekwama katika maendeleo, umekwama katika kihuduma, umeanguka, hebu muite Mungu naye akuinue tena, akuinue katika maisha yako. Yamkini umeyumba katika kibiashara, muite, ita jina la Bwana naye atakuinua tena. Yamkini wako maadui waliokupiga, wako maadui waliokuloga, wako maadui waliokutegea roho ya ajali, wako maadui wamepiga watoto wako, wako maadui waliopiga nyumba yako. Lakini nataka kuambia mama, nataka kuambia baba, nataka kuambia kijana, muite jina la Bwana naye Mungu ataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu alisema kwamba sikio lake sio zito hata asisikie maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi tu uwe na imani. Umezunguka, yamkini hata mgonjwa wako yuko hospitalini, yamkini yuko ambaye amefungwa na vifungo, yamkini anaumwa. Njoo kanisani, njoo katika madhabahu ya Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe. Na utamwona Bwana. Haleluya. Usibaki nyumbani, usikubali kuyumbishwa na maadui, usikubali kuyumbishwa na watesi, usikubali kusikiliza sauti za shetani. Hebu kataa hizo kelele za shetani ukamwone Bwana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini mama uko mahali hapo nyumbani, uko kwenye biashara yako, uko kwenye kazi yako, unaona biashara ukiuza kwamba unapata hasara, lakini nakuambia liko jina la Bwana. Ukimuita Mungu kwa imani, na anaonekana kwenye biashara yako mama, na anaonekana kwenye kazi yako dada, anaonekana kwenye kazi yako baba, anaonekana kwenye kazi yako kijana. Yamkini umefanya kazi miaka mingi haujapandishwa cheo, lakini yuko Mungu anayeweza kukuinua tena akakupeleka mahali pa juu palipoinuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyemtegemea Bwana akaharibika. Alisema kila mmoja mwenye haki wangu sintamwacha aibike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, simameni katika Bwana, kulitaja jina la Bwana katika maombi. Katika maombi ni silaha. Hata kama una mgonjwa wako nyumbani tu, usimkatie tamaa. Kama Mungu aliweza kumwokoa Lazaro, alikuwa ameoza, ndugu zake wakakata tamaa, wakajua, wakamwambia Bwana, yamkini huyu ameshaoza, lakini kwamba Bwana akasema kwamba hakika, hakika huyu Lazaro hajafa. Lazaro, toka kwenye shimo, toka kwenye mapango. Akamuinua tena na akawa hai. Wewe ni nani hata Mungu asiweze kukuinua? Bwana anaweza kukuinua hapo mahali ulipo mama. Usikate tamaa, usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Basi tena tufungue tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa kwanza mstari wa 21. Biblia inasema na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema kila atakayeliitia jina la Bwana atapata kuokolewa. Tunaangalia mitume waliitia jina la Bwana, ambao hata walikuwa ni viwete walipata kuokolewa. Walikuwa ni viwete, walikuwa hawezi kutembea, hawezi kusimama, lakini waliliitia jina la Bwana. Tunapata historia ya kwamba Yesu Kristo akina Petro na Paulo, ambao yuko mtu mmoja ambaye alikuwa anakaa hekaluni, alikuwa anaomba sadaka, alikuwa ni mlemavu, lakini wakamwambia kwamba sisi hatuna chochote cha kukupa, tunalo jina la Bwana majeshi, Mungu wa Israeli, simama, simama hapo mahali ulipoinuka. Akasimama, mara Biblia inasema viungo vyake vikaanza kutiwa nguvu. Kwa hiyo kila mahali utakaposimama, utakapoliitia jina la Bwana, naye Mungu ataonekana kwako. Hata kama ni magonjwa, mama unaumwa, jitamkie mwenyewe, njoo kanisani ukiamini ya kwamba yuko Mungu anayeponya, yuko Mungu anaweza kaponya ndoa yako tena, yuko Mungu anayeweza kuponya watoto wako tena, yuko Mungu anaweza kaponya biashara yako tena na ikapata kuinuka tena kwa Jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wa Mungu, msikate tamaa. Hakika yuko Mungu anayeponya na kuokoa. Pale mahali ambapo umeona kwamba umekata tamaa, Mungu anaweza kukuvusha tena, kama jinsi aliweza kuwavusha wana wa Israeli. Maana yake yeye anasema muite tu na ataitika kwako. Muite kwenye biashara yako, muite kwenye ndoa yako, muite kwenye kazi yako mama, naye ataonekana kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi hili ndio neno la Bwana ambao watu wa Mungu, hebu tusonge mbele katika kiimani, tusirudi nyuma, tusikatishwe tamaa. Ninajua katika kuna changamoto nyingi sana, adui anapambana na sisi kwa kuturudisha nyuma, lakini hakika tutashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Jipe imani katika Kristo. Hakika yuko Bwana anayetenda mambo makubwa na ya ajabu. Wewe unayezungukwa na mgonjwa wako, unaye na matatizo, umekata tamaa, yamkini wako wachana uganga wamekuandikia wewe ni wa kunyongwa, wewe ni wa kufa, wewe ni wa mauti, lakini nataka kutia moyo sasa mama, nataka kutia moyo sasa baba, inuka tena katika jina la Bwana Yesu Kristo, naye Mungu akaonekane kwako, akakuponye. Hakuna mauti kwako katika jina la Yesu. 2026 hakuna kuzika kwako, hakuna mauti ya biashara, hakuna mauti kwa watoto, hakuna ajali, hakuna chochote. Biblia inasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Basi watu wa Mungu, wewe ulioko hapo nyumbani, wewe uliko kazini, wewe uliko kwenye biashara yako, wewe unayonitazama saa hizi, kama kuna mahali ambapo pana kuuma, ambao unasikia kwenye tumbo lako kuna kuuma, kifua, shika mahali popote panakuuma, tukaombe kwa jina la Bwana, naye Mungu akaonekane kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Wewe Mungu uketiaye mahali pa juu, hakuna mwingine zaidi yako. Wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, hakuna mwingine zaidi yako, mfalme wa amani. Nasi tunakushukuru Baba kwa ajili ya neno hili, na watoto wako Baba wamesikia Bwana, na wako tayari kusema ndio kwako, mfalme wa amani. Tazama Baba, wako watoto wako Baba ambao wenye matatizo mbalimbali, wengine wana magonjwa, wengine wana uvimbe, wengine wana sukari, wengine wana presha. Yamkini mama huyo au kijana huyo Baba, tunakuomba Baba yetu wa mbinguni, ukanyoshe mkono wako sasa, ukawaponye kwa jina lako Yesu Kristo.